Habari ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kupitia chaneli yetu ya Second Timothy 2:15. Ninakukaribisha tena katika somo la juma hili, tuende kwa pamoja tukajifunze kile ambacho Mungu amekusudia tuweze kukipata katika mfululizo wa masomo haya. Na kama labda hukuwahi kufuatilia masomo haya kupitia chaneli yetu, ninakukaribisha na kukualika kufuatilia masomo haya. Naamini kwamba hutabaki kama ulivyo, utapata kitu cha kukusaidia katika maisha haya tunapojiandaa na safari yetu ya kuendea wokovu. Na kama ilivyo ada, tutawatambulisha wale ambao tuko nao katika somo la leo. Niko na kaka Chazi upande wangu wa kushoto, upande wangu wa kulia niko na kaka Daniel James na kaka Chazi.
Amina.
Habari ya tangu somo la juma lililopita?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Amina. Na kaka Daniel, habari ya tangu somo la juma lililopita,
Ya, ni njema, namshukuru Mungu amekuwa pamoja nasi.
unasemaje kwa msikilizaji?
Ya, kae mkao wa kubarikiwa.
Amina.
Amina.
Ya.
Kwa hiyo hawa ndio kwa leo tutaenda kuleta somo hili, na mimi ambaye nimesimama kama mwenyekiti katika somo la juma hili naitwa Ezron Julius. Kwa pamoja nikualike tuanze kwa ombi kutoka kwa kaka Chazi. Karibu tupatie ombi.
Amina. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, masaa haya tunapoenda kutafakari neno lako, tunaomba tupatie hekima ya kimbingu tukapate kusikia na tukanene sawa sana mapenzi yako. Ndivyo tuombavyo ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.
Amina.
Na kama ambavyo kichwa cha somo kinasema, fungu kiongozi katika somo la juma hili linasema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Linatoka Zaburi ya 90 na ile aya ya 12. Ukioanisha kichwa cha somo na fungu la kiongozi la juma hili, utagundua kwamba moja ya vyanzo vya kujipatia hekima ya kuishi katika ulimwengu huu ni kwa kuzihesabu siku. Kwa hiyo hili ombi la mtunzi wa Zaburi ni ombi ambalo tunapaswa kuliomba hata sisi katika kizazi hiki kwamba utujulishe kuzihesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima. Kwa hiyo kwa pamoja tutaenda kuangalia pia vyanzo vingine vya kujipatia hekima ambayo inahitajika kuishi kwa ajili ya haki. Kwa hiyo nitakaribisha kwa pamoja tuanze somo hili kwa kuyachunguza maandiko, na nitaanza kwa kumkaribisha kaka Daniel atupatie namna ambavyo tunaweza kupata hii hekima kwa ajili ya kuishi kwa haki. Karibu kaka Daniel.
Amina. Ya, na kama ambavyo umetangulia kuzungumza, Mungu akubariki.
Amina.
Ya, tunajifunza hekima ambayo itatusaidia kuishi kwa haki.
Amen.
Na kuishi kwa haki ni kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Yaani haki ya Mungu ni mapenzi yake.
Yes.
Ya, kwa hiyo kuishi kwa haki ni kuishi kwa haki ya Mungu ambayo ni mapenzi ya Mungu.
Naam.
Na labda tutakwenda kujifunza kidogo katika neno la Mungu kwamba hii hekima tunaipata wapi ambayo ndiyo itatusaidia sisi kuweza kuishi maisha matakatifu, lakini pia hii hekima yenyewe ni nini?
Amen. Sasa.
Ya, kitabu cha Mithali kinasema yafuatayo katika fungu la 7 la sura ya kwanza. Anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kwa hiyo kumcha Bwana ni mwanzo wa maarifa, lakini wapumbavu, na hawa wapumbavu maana yake ni kinyume na wale wanaomcha Mungu.
Yes.
Naam.
Kwa hiyo wale watu ambao hawamchi Mungu maana yake wanadharau hekima.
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 Kwa hiyo kwa kumcha Mungu tunapata
Hekima.
Hekima.
hekima na adabu na maarifa, mambo haya matatu ambayo tunayakosa pale ambapo tunakuwa hatumchi Mungu.
Hatumchi Mungu. Naam.
Na jambo jingine ambalo tunaweza tukawa tunajiuliza sasa, huku kumcha Bwana ni nini? Maana tumeambiwa tunapaswa tumche Bwana ili tupate hekima na maarifa na adabu.
Ndio.
Kitabu cha Mithali pia sura ya 8:13 inatupatia majibu. Inasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kwa hiyo kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kwa hiyo tukiiweka hii katika fungu letu la Mithali 1:17, maana yake tunaona kwamba kuchukia uovu ndicho chanzo Cha
Cha hekima
Mm.
maarifa na hekima na
Mm.
na adabu.
adabu.
Ndio.
Kwa hiyo tunapozungumzia hekima kwa ajili ya kuishi kwa haki, maana yake ni maarifa na ujuzi na adabu ambayo tunaipata kwa kuamua kuishi kinyume na uovu ambao shetani ameuleta hapa duniani.
Mm. Mm.
Amina.
Amina.
Na kitabu cha Zaburi ambacho ndicho ambacho tunajifunza kwa robo hii,
Mm.
Mm.
nitasoma kidogo mafungu machache katika kitabu cha Zaburi 128. Kuna maneno mazuri sana hapa, anasema heri kila mtu amchaye Bwana.
Mm.
Tumeshajua kumcha Bwana ni kuchukia
Uovu.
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 Mm.
Kwa hiyo heri mtu yule achukiaye uovu, atendaye aendaye katika njia ya Bwana.
Mm.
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 Maanake katika njia ya haki.
Mm.
Kwa sababu tunaambiwa kwamba ni hekima, ni hekima ya kuishi katika haki.
Haki.
Kwa hiyo kuenenda katika njia ya Bwana maanake ni kuishi kwa
Mm.
Haki.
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 Mm.
Mm.
Kwa hiyo taabu ya mikono yako hakika utaila.
Mm.
Mungu atahakikisha kwamba kazi yako ambayo unaitabikia duniani matunda yake unayapata.
Utaiona.
Mm.
Yes.
Lakini pia utakuwa heri na kwako kwema, yaani utakuwa heri, utakuwa baraka.
Mm. Mm.
Utakuwa mbaraka kwa watu, lakini pia na kwako kutakuwa kwema.
Heri. Mm.
Anasema mke wako atakuwa kama mzabibu zao.
Amina. Mm.
Na anapotolea picha hizi za hii mimea, anazungumzia mimea ambayo watu walikuwa wanaitumainia wakati huo kwa ajili ya chakula na kipato na kupata maburudisho ya mioyo yao.
Mm.
Kwa anasema mke wako atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako.
Mzabibu.
Mm.
Mm.
Na mizeituni, nimewahi kuona mche wa mzeituni, matunda yake ni matamu sana.
Mm.
Mm.
Matunda yake ni matamu na yana faida nyingi.
Mm.
Na hata mbegu yake pia inatumika kutengeneza mafuta mazuri sana ya mzeituni. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo Bwana anayazungumza yote haya akiwa anazungumzia faida ambazo tunazipata kwa kumcha, kwa kuishi kulingana na kile ambacho amekisema.
Kwa kumcha. Amen. Kwa kukataa uovu. Mm.
Mm.
Inasema Bwana atakubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako, naam, ukawaone wana wa wanao, na amani ikae na Israeli.
Mm.
Mm.
Amina.
Kwa hiyo unaweza usiwaone wana wa wanao wakati huu ukiwa hapa duniani, lakini ukifika mbinguni utakutana nao.
Nawaona. Amina.
Kwa hiyo ni hakika, hata kama sio katika dunia hii, lakini katika nchi mpya.
Ya ahadi.
Kwa hiyo Bwana anaambatanisha baraka nyingi sana, vitu vingi sana ambavyo vinapaswa kuamsha shauku ya sisi kutamani kuishi haya maisha matakatifu.
Mm.
Asante mwenyekiti.
Amina, amina.
Amen.
Na nimebarikiwa sana kwa maelezo yatoa. Kwa hiyo tumeona pia kwamba chanzo cha hekima ambayo itatusaidia kuishi kwa ajili ya haki ni kwa kumcha nani? Kwa kumcha Bwana.
Kumcha Mungu. Mm.
Na umetudhihirishia wazi kwamba kumcha Bwana ni kujitenga na nini? Na uovu.
Na uovu.
Na tutaangalia, je, kuna watu waliojitenga na uovu ambao Biblia inawashuhudia kwamba walimcha Bwana? Nitarudi kwako kaka Chazi, karibu utupatie zaidi kile ambacho tunaweza kukipata katika masomo haya, ukizingatia kwamba tunatafuta hekima itakayotusaidia kuishi kwa ajili ya haki.
Naam. Mm.
Karibu.
Asante mwenyekiti. Maelezo ya kaka Daniel yamekuwa ni mazuri sana na nitapita katika maelezo yake hivyo hivyo.
Naam.
Anasema kwenye fungu la kukariri la juma hili katika ile Zaburi 90:12 anasema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
Aya 12. Naam. Mm.
Na moyo wa hekima tumeshauona ni nini. Sasa kuzihesabu siku zetu. Ukisoma hii Zaburi 90,
Mm.
yani Zaburi 90 inatuonyesha jinsi ambavyo siku zetu zinavyoenda kwa haraka.
Naam.
Ulimwengu unaweza ukatudanganya kwa vitu vingi na kwa starehe zinazopatikana, kwa maisha ya raha na vitu vingine, lakini basi Mungu ana mtunga Zaburi kwa kupitia Roho Mtakatifu anasema kwamba utujulishe kuzihesabu siku zetu.
Mm.
Zaburi 90 inalinganisha umilele ambao Mungu ametuahidi, na huo umilele hatuwezi tukaupata ikiwa hatuna moyo wa hekima kama
Naam.
Kaka Daniel alivyosema kwamba hata tusipoona watoto wa watoto wetu, basi tutawaona katika nchi ya nini?
Nchi ya ahadi, nchi mpya.
Nchi mpya. Kwa hiyo Zaburi 90 inatupatia uwiano kwamba sasa tuanze kuchagua ni maisha gani tunayapenda kuyaishi. Kama tunaishi katika haya maisha ya uchache kwa kutokuwa na hekima ya Mungu ambayo itatusaidia kuishi maisha ya umilele. Kwa hiyo ni kuchagua. Zaburi 90 imeweka mkono wa kulia kuna maisha ya umilele, mkono wa kushoto kuna maisha ambayo Zaburi amesema kama tuna nguvu tutaishi maisha yetu ni 70 hadi 80 kama tukiwa na nguvu. Kwa hiyo ni kipi sasa na ukiangalia haya maisha jinsi yalivyo mafupi, jinsi yanavyoenda haraka, na mtunga Zaburi anasema ni kama ua, upepo ukipita mahali pake hapaonekani tena. Ndio maisha yetu jinsi yalivyo. Na ukichukua haya maisha tulio nayo ukayaweka ukayalinganisha na umilele, mtunga Zaburi anasema kwamba ni kama usiku mmoja katika haya maisha yetu ya kawaida. Kaangalia ni usiku mmoja. Yaani hiyo miaka 90 tunayoishi, sijui miaka 80, miaka mingapi hiyo, ukiichukua na umilele ukaiweka pale, mtunga Zaburi anasema ni, yani aliona ni kama usiku mmoja. Kwa hiyo jinsi gani haya maisha jinsi yalivyo haraka. Kama hatuna hekima hatuwezi tukajua jinsi haya maisha jinsi yalivyo haraka. Kwa hiyo tukisoma Kumbukumbu ya Torati 4 mstari wa 5 hadi wa 6, na tukumbuke kwamba Zaburi ya 90 imetungwa na Musa mwenyewe. Musa anasema, anaandika kwamba Mungu atufundishe kuzihesabu siku ili tupate moyo wa hekima. Hakika kwenye Kumbukumbu ya Torati alikuwa ameshatuandikia kwamba wana wa Israeli wakizishika amri za Mungu na kuzitenda, hiyo ndio hekima yao na akili zao pa mataifa.
Na akili zao machoni pa mataifa.
Kwa hiyo namna nzuri ya kuzihesabu siku, namna nzuri ni jinsi tunavyoenenda, matendo yetu, maana hayo ndio yatakayotupatia umilele. Pasipo kunanili na Mungu yani Zaburi haitupatii tu tuhesabu siku tujue kwamba zitaishia wapi, lakini sasa mwisho wa siku ni nini tunachotakiwa kutenda. Maana nikijua nimebakiza siku kadhaa kadhaa kadhaa, ni kipi? Maandalizi ni ya muhimu katika kujua siku zetu, basi maandalizi ni ya muhimu. Asante mwenyekiti.
Yeah.
Amina, amina.
Lakini pia kwa kuongezea hapo, unajua wakati fulani inakuwa ni ngumu kuelewa kwamba siku zinaendaje haraka.
Yes.
Kwa akili zetu ambapo zimepofushwa tunaona kama miaka 70 mbona mingi sana. Mbona kama nimezaliwa muda mrefu na bado ndo niko kwenye 30 hapa au niko kwenye 40 hapa, mbona kama mambo ni mengi. Lakini tunaambiwa hapa katika kitabu cha Waefeso sura ya 5, nitasoma mstari wa 15 hadi wa 17.
Naam, karibu.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Katika haya mafungu Paulo anatuambia kwamba tunapaswa kuenenda kama watu wenye hekima, na kuenenda kama watu wenye hekima kunajumuisha kuukomboa wakati.
Hekima wakati.
Kwa huu wakati tusipokuwa macho, ndio utaona watu wengi wanashtukizwa na vitu. Shanga, hivi kumbe nimeshafika mwisho wa kibarua changu. Hivi kumbe nimeshakaribia kufunga ndoa. Hivi kumbe ndo hiki, hivi kumbe, hivi kumbe, hivi kumbe. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata huu muda ambao tunafikiria kwamba tunao, wakati fulani tusipokuwa macho tutajikuta umekwisha kwenda na hakuna kitu chochote cha maana ambacho tumefanya nini?
Yeah. Tumekifanya.
Tumefanya. Na haya ndiyo mambo ambayo tunakutana nayo mara nyingi sana katika maisha yetu. Mtu anakuja kushtuka tu, Sabato imeshafika. Anakuja kushtuka, Alhamisi ishafika, Jumatano ishafika. Unaona? Kwa sababu gani? Kwa sababu hata huu muda ambao tunaona tunao, kumbe hata hatuna. Neno linasema hapa ni muda ambao tunahitaji Kuukomboa. Na hauwezi ukaenda kukomboa kitu ambacho kiko huru, unaenda kukomboa kitu ambacho tayari kiko mikononi mwa nguvu nyingine.
Kukomboa, yes. Mm. Shatekwa. Mm.
Kwa hiyo shetani amekwisha kuuteka muda wetu, wakati sisi tukifikiria kwamba tuko nao.
Tuko nao.
Na ndio maana tumezungukwa na kila aina ya vitu ambavyo vinatufanya tushtukizwe na matukio ambayo hatukupaswa kushtukizwa nayo.
Amen.
Simu zetu, televisheni zetu, wakati fulani vitabu vyetu ambavyo tunapenda kuvisoma labda vya hadithi na vitu vingine, story tunazopiga na watu, vyote hivi vimetengenezwa kwa namna ambayo vitatufanya muda wetu uishe pasipo sisi kuwa na habari.
Mm. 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 Yes.
Kwa hiyo ni jambo la msingi kuelewa kwamba hata hizo siku zenyewe ndo kama mwandishi wa Zaburi anavyosema ni kama ua tu.
Mm. Mm.
Yaani jua likichomoza, jua limechanua vizuri, jua likizama huwa limeshanyauka na ndo mwisho wake umefika. Ndivyo ambavyo siku zetu zilivyo haraka na zinakwenda spidi mno.
Mm. Mm.
Kwa wale ambao hawako macho wanaweza wakaona mbona kama bado ni usiku, lakini kumeshapambazuka muda mrefu kwa wale ambao wanazingatia kila sekunde na kila dakika ya maisha yao.
Mm. Amen. Mm.
Nimebarikiwa sana kutokana na michango mlioitoa, hususani kaka Daniel imetoka kuzungumza jambo ambalo ni zito, na hapa tunaona pia swala la wakati limeingia hapa, na kiukweli moja ya vitu ambavyo Musa anaomba kwamba Mungu awajulishe kuzihesabu siku ili wajipatie moyo wa hekima ambao lilipaswa kuwa ni ombi letu pia, ni kwamba pia wajue wakati, wajue wakati uliopita na wakati ulio mbele yao, kwa sababu kama hatuhesabu miaka hatuwezi kujua wakati ulioko mbele yetu.
Mm. Mm.
Kwa mfano, Roho Nabii inasema dunia itakaa hivi ilivyo kwa miaka 6,000.
Mm.
Tutakaa duniani kwa miaka 6,000. Lakini ule mwaka wa 7,000 tutakuwa wapi? Tutakuwa mbinguni. Kwa hiyo kama hatujawa na hekima, hatujahesabu siku zetu, hatujawa na namna ya kuhesabu siku zetu tujipatie moyo wa hekima, hatuwezi kujua kwamba dunia itakaa hivi ilivyo kwa miaka gani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni lazima tutafute pia hekima hiyo.
Yes.
Na hii hekima Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 6 ukianzia ile aya ya 6 inasema, ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake, upate nini?
Mm.
Hekima.
Mm.
Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini?
Mm.
Utaondoka lini katika usingizi wako? Kwa hiyo kwamba moja ya viumbe ambavyo tunaweza tukajifunza hekima pia ni wadudu, ambapo ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura ya 1 na ile aya ya 3, Mungu anasema kwamba punda anajua kibanda chake, anajua bwana wake, na ng'ombe anamjua bwana wake, na punda anajua kibanda chake, lakini watu wangu hawajui, Israeli hawafikirii.
Mm. Yes. Kibanda cha Bwana. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kwamba hata wadudu wanajua nini? Wakati. Na Biblia inasema wakati wa hari wanakusanya nini?
Mm.
Wanakusanya chakula.
Chakula.
Na ukiangalia kwenye kitabu cha Wafalme sura ya 4, Sulemani ambaye ni mwenye hekima kuliko binadamu yeyote aliyekuishi ulimwenguni alinena kuhusiana na viumbe, akanena habari ya wadudu, akanena habari ya wanyama, akanena habari ya miti, habari ya samaki, na anasema hata kwenye Yeremia, na anasema kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 8 kwamba tumwendee hata koikoi ndege watatufundisha.
Mm.
Na sisi hivyo vitu tunafahamu.
Mm.
Kuna wakati fulani wale ambao tumekulia vijijini tulikuwa tunaona makundi ya ndege yanaelekea mahali fulani, lakini jioni yanafanya nini?
Yanarudi.
Yanarudi. Lakini pia na ng'ombe na punda ambao Biblia inasema ng'ombe akienda malishoni anajua kwamba huo wakati wa kufanya nini? Ni wa kurudi nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo Biblia inasema kwamba tujifunze kwao ni hekima, ni kwamba wao wanajua nini? Wanajua wakati. Na ukiangalia hata kwa kitabu cha Mathayo sura ya 25, ile sura ya 25 kuhusiana na wanawali 10.
Mm.
Moja ya vitu ambavyo vinawafanya wale watano wao wenye busara ni kwamba walijua nini? Walijua wakati. Kwa hiyo walijua wakati na wakajiandaa kikamilifu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa napo swala wakati limeingia hapa, na tunatakiwa tujifunze kujua wakati kutoka kwa wadudu, wanyama, samaki wa baharini na ndege wa angani na miti pia. Napaswa tufundishe nini? Itufundishe hekima ya kujua wakati. Na ukisoma kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 12 ile aya ya 32, anazungumzia kuhusiana na wana wa Isakari, watu ambao walikuwa ni watu wenye akili na hekima ya kujua majira na nyakati, na walijua kile ambacho Israeli walipaswa kufanya nini, kukitenda.
Amen. Kutenda.
Kwa hiyo ndio walikuwa wanawaongoza Israeli kwamba wakati huu ni wa kufanya kitu fulani.
Mm. Mm.
Hekima ambayo tunaitafuta itatusaidia, ambayo pia tunaweza kuipata kwa wadudu, itatusaidia kujua wakati tulio nao na itatusaidia pia hata kujiandaa kikamilifu. Na miongoni mwa vitu ambavyo hata Yesu anatufundisha kuhusiana na kielelezo chake, kwa sababu yeye alikuja akatupatia kielelezo. Alisoma unabii akajua kwamba wakati huu ni wakati wa Masihi kukatiliwa mbali. Yaani yeye alikuwa anaenda kwa wakati, matukio yake yote yalipangiliwa kwa nini? Kwa wakati. Kwa hiyo hata wakati wa kusulubiwa kwake haukumshtusha. Wakati ule umati wa watu uliongozwa na Yuda ulipofika mlima wa Gethsemane, Yesu hakushangaa kwa sababu alikuwa anafanya nini? Amejiandaa.
Mm.
Lakini wanafunzi walishangaa, na si tu kushangaa, hawakuwa tayari. Kwa hiyo ni kwa sababu tu walishindwa kujua wakati walionao. Kwa hiyo hata sisi tumuombe Mungu atusaidie, tusijitulize dhamiri, bali tusome neno la Mungu ambalo ndio litatusaidia, kwa sababu Ayubu 28:28 anasema mwanadamu kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Kwa hiyo ni lazima tusome Biblia ituongoze kwamba chanzo cha hekima ni kwa kumcha Bwana, na hiyo hekima ndio itakayotusaidia kuishi kwa ajili ya haki.
Mm.
Hivyo ndivyo ambavyo Biblia inaweza kutufundisha.
Mm.
Kaka Daniel, kwenye hili somo tunaona pia umuhimu wa kuzishika amri za Mungu.
Mm.
Ni kwa vipi swala la amri za Mungu lio la muhimu sana kwa watu wa Mungu, na ukizingatia kwamba katika kizazi tunachoishi amri za Mungu hazionekani kuwa tena ni za maana. Yaani wakati mwingine watu tunakuwa ni wavunjifu wa sheria za Mungu, huku tunajituliza dhamiri kwamba Bwana haangalii ya mwilini, anaangalia ya moyoni. Yaani tumekuwa ni watu ambao tunapuuzia amri za Mungu, na si huko nje, ni watu wa kanisani tunakuwa vunjifu wa amri za Mungu. Hivi ni kwa vipi hizi amri za Mungu ni za muhimu sana? Karibu.
Ya, asante mwenyekiti.
Naam.
Nadhani ili kuweza kuelewa amri za Mungu zilivyo za muhimu, nimependa hicho ambacho nataka kukizungumza.
Mm. Mm.
Amri ambazo Mungu amewapatia wanadamu, pia hata wanyama amewapatia.
Mm.
Amen.
Naam, naam.
Ya. Kwa hiyo kwa kupitia kuangalia maisha ya wanyama na viumbe wengine, tunaweza kuelewa kwa sababu kwa nini amri za Mungu ni za muhimu.
Mm. Mm.
Mm.
Ngoja nisome kidogo kile ambacho nadhani wengi huwa tunakisoma au hata hatujawahi kukisoma, lakini tunashindwa kukitafakari vizuri kwa nini kimeandikwa.
Mm.
Kitabu cha Warumi sura ya kwanza fungu la 20, moja ya mafungu ambayo huwa nayapenda sana, nasema kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi yake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
Mm.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo yalikuwa yamefichwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu, lakini katika uumbaji yalikuwa wazi.
Mm.
Mm.
Wazi.
Mm.
Hicho kitu ambacho kinazungumzwa hapa. Kwa hiyo katika uumbaji kuna mambo mengi ambayo Mungu ameyaweka
Mm.
Wazi.
wazi, ambayo wakati fulani hata katika neno lake yalikuwa yamefichika.
Mm.
Amina.
Mm.
Kuna unabii tunatambua kwamba Danieli aliambiwa kwamba autie muhuri mpaka
Mm.
Mm.
wakati
Wa mwisho
Wa mwisho.
wa mwisho, lakini tunaambiwa kwamba yale mambo yote ambayo yalikuwa yamefichika tangu kuumbwa kwa ulimwengu yanaonekana kupitia kazi ya mikono.
Mm.
ya Mungu.
Na anapozungumzia kazi ya mikono yake anazungumzia uumbaji.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo tunapoangalia uumbaji tunaelewa kwa nini sheria za Mungu
Ni za muhimu.
Ni za muhimu.
ni za muhimu. Kama ambavyo umetoka kuzungumzia chungu. Piga picha, chungu angesema kile ambacho Mungu alikuwa amemwamrisha kukifanya kwamba anapaswa kukusanya wakati wa ari kwa ajili ya kula wakati wa shida.
Mm. Mm.
Mm.
Akasema sikusanyi sasa.
Mm. Mm.
Mm.
Nini ambacho kingempata?
Njaa.
Ni njaa.
Mm.
Au tukasema jua sasa amesema Mungu ameniamrisha niwe naangazia dunia. Sasa leo siangazii. Nini ambacho kingetokea?
Mm.
Giza.
Giza.
Giza lingetokea. Na giza kutokea manake jua ndilo linalopatia hii dunia nishati zote ambazo tunaziona.
Mm.
Mm.
Nishati zote ambazo zinatokana na maji, nishati zote ambazo zinatokana na upepo na kila kitu ni kwa sababu
Ya jua.
Ya jua.
ya jua ambalo linaiangazia hii dunia.
Mm.
Maanake kitendo cha jua kutokuwepo. Sasa hivi hapa tunaona hakuna jua, lakini upande mwingine wa dunia jua linafanya nini?
Mm.
Linaangaza.
Linaangaza
Kwa hiyo jua linaangaza wakati wote, na ndio maana tunaona maisha yanawezekana hapa duniani wakati.
wote.
Wote.
Kwa hiyo kujitenga na amri za Mungu maana yake ni kujitenga na maisha.
Mm.
Maana yake unatafuta kifo, na ndio maana kwenye Ezekiel anasema kwa nini mnapenda mauti?
Mm.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo kujitenga na amri za Mungu ni kujichagulia kifo. Na changamoto nyingi watu wanapozungumzia amri wanafikiria ni Kutoka 20.
Mm.
Kitabu cha Mwanzo kinasema kwamba Bwana alikuwa katika uumbaji Bwana alikuwa anatamka vitu vinatokea, lakini kitabu cha Cha Zaburi, katika Zaburi tunajifunza kwamba Bwana alikuwa anaamrisha alafu vitu vinaumbwa.
Vinatokea.
Mm.
Kwa ile kusema kwamba na iwe nuru ilikuwa ni nini? Ni amri.
Ni amri.
Ni amri.
Maanake tunapozungumzia amri tunazungumzia neno la Mungu.
Mm.
Kwa hiyo kama ambavyo unajua, mimi huwa nashindwa kuelewa. Duniani watu wanasema kauli ya kiongozi ni sheria.
Mm.
Lakini kwenye neno la Mungu, hapo bwana alikuwa anashauri, hapa bwana alikuwa anafanya nini?
Mm.
Lakini hao hao kiongozi akisema tu nafikiria ile kochi iondoke hapo, wakati huo anajua kwamba hii ni amri. Lakini kwenye neno la Mungu tunaanza kutengeneza matabaka matabaka kama Mafarisayo.
Ni amri.
Ili yani tunajitengenezea kaina ketu ka Biblia ili kujaribu kuondoa sehemu fulani ya Biblia. Lakini inapozungumziwa amri ya Mungu, inapozungumziwa mausia ya Mungu, ni kitu hicho hicho kinachozungumziwa, maagizo yote ambayo Mungu ametupatia kwa ajili ya maisha yetu. Na tunapojaribu kukwepa lolote kati ya haya ambayo ameyasema, tunajitafutia mauti wenyewe ya kujitakia, na Mungu hatalaumiwa kwa hilo.
Mm.
Amina.
Yeah.
Amen. Amen. Kaka Chazi, karibu tunapoelekea mwisho.
Yeah.
Mm.
Kitu kingine ambacho tunajifunza katika hili somo, tumejifunza kwamba tujue kuzihesabu siku zetu ili tupate moyo wa hekima.
Mm. Moyo wa hekima. Mm.
Katika Zaburi moja anasema kwamba Zaburi 1:1 hadi mstari ule wa kwanza anaongelea heri mtu yule asiyeenda katika baraza la
Yeah. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Mm. Mm.
Amina.
Amina.
Yeah.
Amina.
Yeah. Sasa hili somo linatufundisha kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao mashauri mengi tunaishi katika ulimwengu ambao una mashauri mengi, na mashauri mengine unaweza ukadhani kwamba yanakutakia mema, lakini kumbe ndani yake yana uovu.
Mm. Mm.
Sasa mtunga Zaburi anasema kwamba ili kuepukana na kutokwenda katika baraza la wenye mizaa na shauri la waovu, lazima tuwe watafakariji wazuri wa sheria za Mungu, kama kaka Daniel alivyosema kwamba yani ulimwengu upo kwa sababu ni sheria ya Mungu inaendelea kutiwa na viumbe vya asili.
Mm.
Jua linatoka mashariki linaenda magharibi, hivyo yani mbalamwezi inamulika, yani nyota hata ulaji wetu wa chakula ni sheria.
Mm. Mm.
Huwezi ukawa unakunywa maji huku unaongea
Yeah.
yani sheria ya asili na kukatalia
Mm. Mm. Mm.
ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo hata mashauri tunayoshauriwa na marafiki zetu, yawezekana ndugu zetu, lazima tuyapime kulingana na sheria ya Mungu.
Amina.
Sasa lazima kwanza tuwe watafakari wa sheria ya Mungu, na watu wengi wamekuwa wavivu kwa kuitafakari sheria ya Mungu, ndio maana wanasema kwamba sheria ya Mungu si nzuri, na wakati mwingine unapokuwa ni mshikaji mzuri wa sheria wanakuita mshupavu, lakini sio shupavu.
Mm. Naam, naam.
Unajua sheria inaenda mbali zaidi ya kuishika, inaenda hadi moyoni, yaani kile ambacho kinahifadhiwa ndani ya mioyo yetu.
Mm.
Katika kitabu hiki cha maandiko ya awali, Mjumbe wa Mungu, katika ule ukurasa wa 55 kuna kitu anakisema hapa, anasema kwamba ndugu wapendwa, dada zangu, acheni amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo vidumu katika fikra zenu daima, daima, na vikang'oe mawazo ya kidunia na mifadhaiko ya kidunia ndani yenu. Yatafakarini hayo daima wakati unapolala na mnapoamka.
Mm.
Vinang'oa hata yale mashauri ambayo sio rafiki, tukiwa tunazishika sheria za Mungu. Shauri lolote, na hata ikitokea umefika kwenye kibaraza cha wenye mizaha kwa kutokujua, neno la Mungu litakushauri kwamba hapa sio mahali sahihi pa kukaa.
Amina.
Asante.
Amina. Tunapokuwa tunaelekea mwisho, mimi na wewe ambaye tunakuletea somo hili, Natamani tulijue neno hili kwamba mwisho wa siku wenye hekima ndio watakaojua kwamba hili ni baya, watajitenga.
Mm.
Danieli 12 aya ya 10. Neno la Mungu linasema hivi: Wabaya wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote. Bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa, kwamba walio na hekima ndio watakaoelewa kwamba haya ni mabaya, na wabaya ndio wanaofanya nini?
Mm.
Wanaotenda mabaya.
Mm.
Na kuhusu amri za Mungu sasa, ambazo hizo ndizo Biblia inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati aya ya 4, Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya 4 aya ya 6, Biblia inasema kwamba hiyo ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa.
Yezeni.
Kuhusu amri hizo imeandikwa hivi, Zaburi ya 119 aya ya 155, wokovu u mbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako.
Mm. Zao.
Kwa hiyo kumbe hata swala la wokovu liko mbali na wale ambao hawataki kufanya nini?
Kutie.
Kujifunza amri za Mungu. Kwa hiyo amri za Mungu ni za muhimu. Na kuhusu wale ambao wanazipenda, mtunzi wa Zaburi hii ya 119 kwenye aya ya 97 anasema, sheria yako ninaipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa.
Mm.
Maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu, kwa maana ninayo siku zote. Kwa hiyo hapa Daudi mtunzi wa Zaburi anatuthibitishia kwamba anayo maagizo ya Mungu siku zote na tunapaswa kuwa nayo na sisi.
Mm.
Fungu la 99, ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo.
Mm.
Ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako.
Mm.
Nimeepusha miguu yangu na kila njia mbaya, ili nilitii neno lako. Kwa hiyo amri za Mungu ambazo tumesema kwamba wokovu uko mbali na wasio haki, maana hawataki kuzijifunza, ndizo ambazo mtunzi wa Zaburi ya 119 anasema kwamba ana ufahamu kuliko wazee, kwa sababu anafanya nini?
Mm.
Anazitii. Na hizo amri ndizo ambazo Mtume Paulo anatuthibitishia kwenye Warumi sura ya 2 aya 13 kwamba kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki.
Mm.
Kwa hiyo kuna kuisikia sheria na kuna kuitenda sheria.
Mm. Mm.
Ila sasa wale wanaoisikia sio wenye haki, ila wale wanaoitenda ndio watakaohesabiwa haki mbele za Mungu. Yakobo anaongezea kusema hivi, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu ajiangaliaye uso wake katika kioo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Hayo ndiyo ambayo neno la Mungu linatuambia katika somo hili, na hatuna la ziada katika somo hili.
Amen.
Tunamshukuru Mungu ambaye ametuongoza mpaka wakati huu, na tunapokuwa tunamaliza, tukutakie wakati mwema, lakini pia usisahau kusubscribe au kulike au kushare na wengine ujumbe huu ili wapate kubarikiwa.
Mm. Amen.
Nikutakie wakati mwema hata juma linalokuja tena, na Mungu azidi kukubariki. Na tunapohitimisha, nimkaribishe kaka Daniel atufungie kwa ombi.
Mm.
Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa wito ambao umetupatia siku ya leo wa kuishi sawasawa na haki yako kwa hekima ambayo inapatikana katika neno lako. Tusaidie pale ambapo tumekuwa tukitumia muda wetu vibaya kutafakari, kufikiria, kujifunza na kufanya mambo ambayo yanaendelea kutufanya kuwa wajinga zaidi kuliko kuwa wenye hekima. Na tunaomba Roho wako anapotuongoza sasa tutafakari ujumbe ambao umetupatia na kupiga hatua katika maisha yetu, tusiweze kuwa wapinzani wake. Tunaomba kwa ajili ya somo hili na wote ambao watalisikia likaweze kuwa baraka na neema kwao, lakini pia tunaomba kwa ajili ya wale wote ambao wamelisikia pia wanapoendelea kutafakari, mwovu asiweze kuwasaulisha kwa sababu Roho wako ataambatana pamoja nao. Tunashukuru kwa nafasi hii na tunaomba ukaweze kuwa pamoja nasi, ikikupendeza tukaweze kupata nafasi nyingine ya kuandaa tena vipindi kama hivi, katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Amen.